Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu pamoja na watazamaji wote mnaotutazama na kutusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kawaida yetu tumerudi tena katika kipindi chetu kinachoitwa Darsa ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unasababisha upendo kati ya watu. Hata wale wasiokuwa Waislamu wanaupenda mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasababisha utulivu na amani. Watu wanakuwa watulivu, wanakuwa na amani, hawana fujo. Lakini ni kwa sababu mashetani wa kijini wanakuwa wamefungwa, wasulsilati shayatin, mashaitani wa kijini wanafungwa minyororo. Kwa hiyo hawawezi kuwaendea wanadamu wakawashawishi kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havipendi. Na ndiyo maana ukimwona mtu anafanya jambo baya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ujue huyo ni nafsi yake mwenyewe, sio shaitani. Mashetani hakuna, mashetani wote wanafungwa minyororo. Kwa hiyo ukiona mtu kafanya kitu kibaya, ukiona mtu kaiba, ukiona mtu kadhulumu, ukiona mtu kazini, ukiona mtu kalewa, ukiona mtu kashambulia watu kwa matusi, basi huyo ni yeye mwenyewe nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea nafsi zetu na alafu akamweka adui yetu sheitani. Kwa hiyo ukiweza kuikandamiza nafsi yako ukawa hutaki kufanya mambo mabaya, basi utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ukiweza kupambana na sheitani, kumwepuka, pia utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sheitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa hafanyi kazi, anakuwa kafungwa, lakini kilichobaki ni nafsi. Tunatakiwa nafsi zetu hizi ndo tupambane nazo. Nafsi kitu kikubwa sana. Tena uibashirie nafsi yako katika watu wa kheri, uiambie nafsi yako, wewe nafsi yangu, jitahidi kufanya mambo mazuri ili uwe mtu wa kheri. Tena uiambie kabisa, ya nafsi la taqnati min zallatin adhumat innal kabaira fil ghufrani kallamam, ewe nafsi yangu usikate tamaa kutokana na madhambi uliyoyafanya, yale madhambi makubwa makubwa uliyoyafanya. Hakika ya dhambi kubwa kubwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kama ndogo ndogo. Kwa hiyo la msingi uichukue nafsi yako uirudishe katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu mwenye kurudi kwake na mwenye kuleta toba, na hasa mtu mwenye kujiepusha na mambo yaliyokatazwa. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu huyu. Nafsi tuiangalie sana. An-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga. In tuhmilhu shabba ala hubbi radha, mtoto mchanga ukimzoesha kunyonya mpaka anaota ndevu ananyonya tu. Wa in taftimhu yanfatimi, Lakini ukimzuilia anazuilika. Kwa hiyo tusiziendekeze nafsi. Watu wanalalamika, wanasema shaitani, shaitani. Wakati mwingine wao wenyewe nafsi zao. Shaitani kwa mfano, mwezi mtukufu wa Ramadhani, shaitani wanakuwa wamefungwa, majini wote wamefungwa, lakini kuna mashaitani wa kibinadamu, hao ni hatari zaidi kuliko wale mashaitani wa kijini. Maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema shaitani anapatikana katika viumbe wawili, minal jinnati wan nas, katika watu, katika majini na watu. Katika majini kuna mashaitani na katika watu kuna mashaitani. Hawa mashaitani wa kibinadamu ni wabaya zaidi kuliko mashaitani wa kijini. Maana wakati mwingine unaweza kuwa labda siku za nyuma ulikuwa huswali, ulikuwa mtu wa ovyo ovyo, mlevi, mzinifu. Sasa unaweza ukapita njiani, lengo lako unaenda msikitini, basi unaweza kuwasikia mashaitani wa kibinadamu wanakurushia rushia maneno, na sie mkatuombee. Sasa wewe mwenyewe kwa nini uombi? Unataka uombewe? Si kweli anataka ukamwombee, yani anakukejeli. Au wakati mwingine, peponi tutaingia watu wengi mwaka huu, sauti za kike na za kiume, tutakwenda peponi watu wengi mwaka huu. Yani maana yake ni kwamba wanakuvunja nguvu tu, urudi katika yale yale mambo mabaya uliokuwa nayo. Kwa hiyo pale unatakiwa uikandamize nafsi yako, useme sirudi kabisa, sirudi huko mnakotaka kunirudisha, sirudi. Wale wanakuwa ni mashaitani wa kibinadamu, wanakushawishi urudi kule kule ulikokuwa. Kwa hiyo inabidi kuikandamiza nafsi. Nafsi kitu kikubwa sana. Nafsi ndio inamfanya mtu afeli mbele ya Mola wake. Kwa hiyo tuziangalie sana nafsi. An-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga. In tuhmilhu shabba ala hubbi ridha, ukimzoesha kunyonya atanyonya mpaka anaota ndevu, ananyonya tu. Wa in taftimhu yanfatimi, lakini ukiizuilia nafsi inazuilika. Kwa hiyo nafsi, ndugu zangu, bila kuzikandamiza nafsi, kuzilazimisha kufanya mambo ya kheri, tutafeli. Tuziangalie sana nafsi zetu. Nafsi ndo ile inayotamani, alafu akili ndo ile inayoamua kutenda jambo au kutotenda. Nafsi ikishatamani, akili ndo inaiambia nafsi kwamba hicho ulichotamani sicho. Kwa hiyo wakati mwingine akili inazidiwa na nafsi, mtu anakuwa anafeli. Lakini akili ikizidi nafsi, ikiwa ina nguvu zaidi akili yako kuliko nafsi yako, hapo ndo umefaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia nafsi, anasema wa nafsin wama sawaha, na hapa kwa nafsi namna ilivyokamilishwa. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Mwenyezi Mungu akaipa uwezo wa kutenda maovu yake na mema yake. Kad aflaha man zakkaha, kwa hakika atakuwa amefaulu mtu mwenye kuitakasa nafsi yake akaachana na mambo machafu. Waqad khaba man dassaha, na atakuwa amepata hasara kubwa mtu mwenye kuiendekeza nafsi yake. Siku zote nafsi imezoea kutaka mambo mabaya mabaya, mambo machafu machafu. Sasa watu wanamsingizia sheitani. Sheitani wakati mwingine wala hahusiki, nafsi yako mwenyewe ndio inahusika. Ndio maana ukiangalia katika sura ya 14 aya ya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia sheitani. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, shetani atasema wakati hukumu ikishamalizika, watu wa peponi washaingia peponi na watu wa motoni washaingia motoni.
Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu na adhabu ya moto. Watu wakishaingia peponi na wengine washaingia motoni, sheitani atasema. Al-Imam Ibn Kathir anasema ay mukhatiban li ahli nari, shetani atatoa tamko kuwahutubia watu wa motoni wenzie. Atasema hivi: inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, hakika ya Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli. Alikwambieni mkimkufuru, mkimshirikisha, mkimfanyia unafiki, mkimuasi, atakuingizeni motoni. Ndo hivi katuingiza motoni kweli, kwa sababu ahadi yake ni kweli. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini kwamba hakuna moto, hakuna pepo, hakuna chochote. Fa akhlaftukum, lakini mimi sikuwa mkweli kwenu, nilisema uongo. Moto upo ndo huu ambao hivi sasa unatushambulia sisi. Yani shetani anazungumza na watu wa motoni hali ya kuwa na yeye mwenyewe yuko motoni humo humo. Wama ana bimusrikhikum, yani shetani anawaambia wale watu kwamba wama kana li alaikum min sultani, mimi sikuwa na nguvu zozote za kukulazimisha ninyi mnifuate mie. Hakuna jela ilikuwa mtu asiposengenya anatiwa jela. Hakuna jela mtu asiposema uongo anatiwa jela. Hakuna kitu kama hicho. Yani hakuwa na nguvu zozote sheitani za kumlazimisha binadamu kufanya maasi eti ataadhibiwa asipofanya. Wama kana li alaikum min sultan, mimi sikuwa na nguvu zozote za kukulazimisheni kunifuata, ila isipokuwa uwezo wangu ilikuwa ni hivi, an da'autukum, mimi ni kukuiteni, kukushawishini katika maovu. Fastajabtum li, kwa ujinga wenu wenyewe mkaniitikia, mkanifuata. Fala talumuni, basi nasema msinilaumu, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, mimi leo siwezi kukusaidia ni chochote. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamwezi kunisaidia chochote. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, tangu zamani mimi nilikuwa nimekataa msinishirikishe na ibada za Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya madhalimu wameandaliwa adhabu kali mno. Na ukisikia madhalimu ni wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu, washirikina ndo madhalimu. Kwa hivyo huyo ndio sheitani. Siku ya Kiyama atawakataa watu. Watu wanajifanya walikuwa pamoja naye, yeye atawakataa baada ya kuwa washaingizwa motoni wote, yeye na hao anaowakataa wote washaingizwa motoni. Kwa hiyo tuiangalie sana nafsi, yani tuziangalie sana nafsi zetu. Tusipoziongoza katika kheri, tutakuja kujuta sisi wenyewe. Wakati huo majuto hayatosaidia chochote. Annadamu hafid, majuto yanakuwa ni mjukuu wakati huo. Wewe ukitaka kujuta ujute sasa hivi, maana hiyo toba yenyewe, watu wanasema mwezi wa toba, mwezi wa toba. Ni kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba, lakini toba yenyewe ina nguzo zake tatu. Tatu: utlub mataban binnadamati muqli'an wa bi'azmi tarki dhambi fima istaqbala wa bara'atin min kulli haqqin li adami falihadhihi al-arkan far'u wa kammila. Unatakiwa uitafute toba kwa mambo matatu. Kwanza ujute, kwanza uache, pili ujute, tatu utie nia kuwa hutorudia tena mpaka unaingia kaburini. Haya ndo mambo matatu ambayo ni nguzo katika toba. Kwanza uache madhambi, pili ujute, tatu utie nia kuwa hutorudia tena madhambi mpaka siku unaingizwa kaburini mwako. Hapo ukitubu kwa misingi kama hiyo, faman taba bihadhihi shurut taba Allahu alayhi, mwenye kutubia kwa mfumo huu, kwa kufata sharti hizi, basi Mwenyezi Mungu atakubali toba yake. Watu wengapi walimuasi Mwenyezi Mungu lakini wakarudi kwake Mwenyezi Mungu. Mtu kaua watu 99 na akammalizia mmoja wa 100 na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe, lakini kinachotakiwa urudi kwake kweli kweli. Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema Muhammad, waambie, enyi waja wangu mlio dhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na huruma za Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, kwani hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Mwenyezi Mungu anatuhurumia na anatusamehe sana, na wala mtu asiwe na wasiwasi, asikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtu kaua watu 99 lakini bado Mungu anamkereketa moyoni, akaamua kwenda kwa mwana wa chuoni, yani kwa mtaalamu wa dini, akamuuliza, bwana, mimi nimeua watu 99, kwa Mwenyezi Mungu na nini mimi? Nikiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu anaweza akanipokea? Yule bwana kasoma Taurati, man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kuua mtu mmoja ni kama kaua dunia nzima. Akamwambia, sikiliza, we kwa Mungu huna chochote, we motoni tu. Unaua watu 99 alafu unajifanya unataka kurudi kwa Mungu, we huna kitu kwa Mungu. Yule bwana hasira ikampanda, akaamua kumkatilia mbali na yule shingo yake, akamuua, akatimiza watu 100. Lakini bado anakereketwa. Kaenda kwa shekhe mwingine, akamwambia, bana shekhe, sikiliza, mimi sikuui wala nini, wewe niambie ukweli tu, kwa Mwenyezi Mungu mimi nitasamehewa? Nimeua watu 100, nimeua watu wa kawaida 99 na shekhe mmoja, jumla 100, watu 100. Kwa hiyo wewe niambie tu ukweli, nitasamehewa na Mwenyezi Mungu, sitosamehewa? Yule mwana wa chuoni alikuwa na hikma sana, akamtazama akamwambia, sikiliza, kwanza kunywa kahawa. Akamletea tende na kahawa. Wakati anakunywa kahawa, anamwambia, sikiliza, Mungu wetu sisi ni mkwasi, ni mwenye neema, Mungu wetu sio maskini. Kwa hiyo bwana, wewe Mungu atakusamehe, itaonekana kama hauna dhambi hata moja tu, lakini kwa sharti huu mji uhame, uhamie mji mwingine, yani kama vile ahame Dar es Salaam ahamie Morogoro. Basi yule bwana akafurahi, kachukua mizigo yake, kapanda farasi wake, anaenda zake huko alikoelekezwa na mwalimu wake Morogoro, anahamia huko. Kufika mbele huko, umri wake umeisha, akafariki pale pale njiani. Wakaja malaika wa adhabu, wanamgombea, wanataka kumchukua wamuingize katika wenye makosa. Wakaja malaika wa kheri, wanamgombea, wanataka kumuingiza katika watu wa kheri. Katika kugombana gombana, akatokea mkubwa wao wale malaika ambaye ndo Sayyiduna Jibril. Huyu akaja kutoa hukumu hivi: pimeni anakotoka na anakokwenda, na pimeni anakokwenda mpaka hapa alipofikia. Kupima anakotoka ni mbali mno, lakini anakokwenda ni karibu. Kwa hiyo ikaonekana kuwa nia yake imefaulu, yeye ni katika watu wa kheri. Kwa hiyo usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma.
Walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba, lau kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anawachukulia watu makosa yao na adhabu pale pale, asingaliacha kiumbe yoyote anatembea juu ya ardhi hii, sote angetuangamiza. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawapa muda mpaka katika wakati uliopangwa. Fa idha jaa ajaluhum, unapofika muda wao wa kuchukuliwa, la yastakhiruna sa'atan, hawachelewi saa moja, wala yastakdimun, wala hawatangulii. Kwa hiyo ukifika wakati ndio wakati umefika, watachukuliwa. Naam, baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wa kheri ambao wenye kurudi kwake na kutubia kidhati. Inna Allaha la yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar, hakika ya Mwenyezi Mungu hukunjua mkono wake usiku kupokea toba za waliokosea mchana. Wayabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llail, na anakunjua mkono wake mchana kupokea toba za waliokosea usiku. Kwa hiyo kila siku Mwenyezi Mungu anapokea toba za waja wake. Tunachotakiwa sisi ni kutubia kikweli kweli, kutubia kikweli kweli. Tukitubu kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, basi nusra iko karibu kupatikana, lazima tutanusurika. Na Mwenyezi Mungu anampenda binadamu. Binadamu anapendwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema katika hadithi al-Qudsi, laqad khalaqtu khalqan alsinatuhum ahla min al-asal, kwa hakika nimeumba kiumbe wangu, nimeumba viumbe wangu hao ndimi zao ni tamu kuliko asali. Yani binadamu akiamua kumbembeleza Mwenyezi Mungu fundi kweli kweli, mpaka Mungu mwenyewe anamsifu binadamu hodari wa kuomba msamaha. Laqad khalaqtu khalqan alsinatuhum ahla min al-asal, nimeumba viumbe wangu hao lugha zao ni tamu kuliko asali. Kwa hiyo tumia lugha yako nzuri kumbembeleza Mola wako ili apate kukusamehe na kuingiza katika kundi la waja wake waliowema. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadhan Darsa.